Overcome dhambi ya anasa. Unajua shetani alikuwa anaambia Yesu aingie kwa anasa ati ampatie. Mpatie tu mali. Saizi wa Kenya na dunia mzima tunalia tu pesa. Kiambia tu mtu shida yako ni nini? Pesa. Shida yako ni nini? Pesa. Unaona shida yako ni pesa. Shida yako you don't have God. When you have God, God has promised. Jesus said this, fear not. Do not worry about tomorrow. Tomorrow will make it yourself. Mzee Charles, wewe uko na miaka ngapi sasa? Wewe ni mzee wetu, acha tukuheshimu.
54.
54. Pigia mzee makofi jameni. Na siku nyingine tuambiege birthday yako tunaweza sherekea.
Amen.
Si dhambi kusherekea. Sasa kufikia 54 mpaka saa hii yenye umekaa hapo, ni uoga ngapi umekuwa nayo kwa hii dunia? Ni uoga ngapi umekuwa nayo?
Mingi.
Si ni mingi. Na ilienda wapi? Ilienda mahali, ziliisha. Kuna uoga, kuna wakati ulikuwa na uoga, kuna wakati ulikuwa na shida mingi, kuna wakati ulikuwa hata huna chakula, kuna wakati ulikuwa unasema hii itafanya, lakini ulipata tu imeisha na imefanyika na uko sawa. Can you clap for the Lord? Amen. Si ni kweli? 54 years. Lakini bado chakula tu ya jioni. Ya jioni tunga tu ya jioni. Inakufanya hapo unasema Mungu sasa mimi nitafanya aje, mimi nimekufa. Nani hiyo ni lugha ya shetani. Mwalimu. Mimi najua saa hizi maisha yenye uliishi hapo nyuma ilikuwa mbaya zaidi hata yenye ulituambia hapa wakati mishale ilikuwa inarushwa ukiwa kwa lori. Si ulipita? Kwa nini Mungu angeruhusu hiyo ukufe? Because the Lord is with you. Amen.
Amen.
The Lord is with you. Mimi nimewahi pita hiyo Langas nikakutana na wakora vijana watano. Wakanishika vizuri, wakaniinua juu, wakaniweka kwa hewa, wakanirudisha chini. Nikasema Mungu kweli leo nimekufa. Lakini wakaniweka chini, wakatoa viatu, wakaangalia, wakaangalia, wakasema wewe ndio unatembeaje bila pesa? Nikamwambia jameni, ndio mimi natoka kibarua tu rai huko. Mniwache tu, mimi ni mtoto ya Mungu. Wakapata 30 bob wakasema, kaniangalia wakasema enda na kuna wenzetu hapo waambie tumemalizana na wewe. Nilipita. Ama kili. Nilipita. Si niko hapa. Kuna wakati sikuwa napata hata maji ya kunywa, kupata tu maji. Kuna wakati rent ya shilingi 300 ilikuwa shida. Nakaa miezi 8, miezi 10 kulipa ni shida. Lakini silipita. Halo?
Amen.
Silipita tu. Hata hujui, uliona tu njia tu ilifunguka tu mahali na ikaisha. Ulipata tu, eh? Kuna wakati hata umekuwa mgonjwa ukafikiria leo Mungu ndiye ananiita, ukaanza kuomba maombi ya mwisho, unasema Mungu unisamehe hata dhambi yenye nilisahau, unisamehe, na ukaamuka ukapona, unatembea. Why do you fear? Our life is in the hands of God. You need to know what God is speaking about your life. You need to know what God is speaking. Siku nyingine nikitoka miaka kitambo tuko kwa matatu hivi tumetoka, tulikuwa tunaenda kuona ndugu mwingine kwa hospitali. Sasa mimi ilikuwa matatu nikaamua nikae mbele. So kama nimekaa mbele tunaenda hivi na pick up ingine katoka tuko tu ikatulenga kabisa. Mimi nijikuta nimerushwa kutoka kwa nilikuwa nimekaa.